Mshauri wa karibu wa Rais William Ruto amemshambulia vikali naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua akimtuhumu kwa kutoa matamshi ya kikabila yanayogawanya taifa. Farouk alizungumza katika ibada ya Jumapili katika kanisa la AIPCA Emgoin katika kaunti ya Nandi.
Taifa inajengwa na amani, inajengwa na viongozi. Wale walifukuzwa juzi kwa serikali. Sasa mimi nashangaa ni nini? You misuse your time. Ulipewa nafasi uka misuse. Na wewe wakati tulikuwa tunaamini wewe naibu wa rais, wewe ulikuwa unapanga mambo ambayo sio sawa. Wewe ulikuwa unapanga nyimbo za Kazungu. Wewe ulikuwa unapanga nyimbo ya one term. Wewe tulikuwa tunafikiri wewe unasaidia hao wakulima. Swali nauliza nyinyi watu hapa, mlimewahi kumuona yule mkabila hapa? Mlimewahi kumuona hata kutujengea toilet ya semi permanent? Mlimuona hapa? Semi permanent hata tukatai, ni kuchimba shimo na miti na udongo Mungu ametupa. Nyinyi watu ya nyumbani mliona yeye hapa? Sasa anapanga hii mambo yote one term. Yeye ni mwenyewe ni nusu quarter ya term. Yeye mwenyewe anafaa suit combo. Nguo yake tumetafuta fundi Kenya hapa yote tumekosa. Hata hapa Ngenyile nimeuliza wajitokeze, wanasema hawezi kupima yeye, size yake ni mbaya sana. Akizungumza mdomo chafu. Watu ya nyumbani, mnataka wale viongozi wa kutenganisha Kenya ama kuunganisha kwa Kenya? Sasa yeye ameenda Meru, wa Meru ni watu wazuri, anaenda kupiganisha.
Na hayo ya kijiri.